Inapoadhimisha miaka 14 ya katiba ya mwaka 2010, Wakenya wamekerwa na ukiukaji wa katiba hiyo, visa vya mauaji ya kiholela, Wakenya kujeruhiwa, utekaji nyara na ukiukaji wa sheria wakati wa maandamano yaliyoongozwa na kizazi cha Gen Z kuanzia mwezi wa Julai vimetajwa kuwa baadhi ya kero kwa wengi. Serikali imedaiwa kuendeleza dhulma kwa watu wake bila kuzingatia sheria. Mwige William alivalia njuga taarifa na sasa anatuarifu.
I will protect
And uphold
and uphold
the sovereignty, integrity,
the sovereignty, integrity,
and dignity of the people of Kenya.
and dignity Of the people of Kenya.
Ni maneno ya Rais William Ruto akiapishwa kama rais wa tano wa Kenya tarehe 13 Septemba mwaka 2022. Baadaye, ukiukaji mkubwa wa haki ambazo zimenakiliwa katika katiba ya mwaka 2010 ukajitokeza. Wakenya wakadhulumiwa na wengine kufariki dunia kwa kuandamana kwa amani. Katika eneo la Githurai 45 kaunti ya Kiambu, tunakutana naye Tabitha Waithera, mama wa watoto wawili. Nyumbani kwake anaishi na makovu ya ukatili wa polisi, akirejelea mahangaiko ya tarehe 25 mwezi Julai, ambapo mwanawe wa miaka 16 alipigwa risasi wakati wa maandamano ya kizazi cha Gen Z.
Sisi tulikuwa tumekaa na yeye, mimi nilisikia kama ameniita, nikamuuliza ni nini, hakuongea. Sasa mimi nikaona kaa anainama hivi, nikamfuruta, nikaona hapa ameumia. Kasemekana amepigwa risasi, kuna vitu zimebakia ndani, lazima apelekwe theater afanyiwe operation.
Waithera, mchuuzi katika kituo cha basi cha Githurai, kwa muda akitulazimu kusitisha mahojiano, anafanya sala ya kumshukuru Mola kumpa fursa ya kumuona mwanawe akiwa hai kwa mara nyingine. Kwa sasa mwanawe, mwanafunzi wa kidato cha tatu, bado anauguza majeraha ya risasi, masomo yake yakitatizwa kwa muda.
Hata hiyo raundi yote hajaenda shule. Saa hii hakuna kitu anaweza fanya, lakini saa hii ako at least juu hata kutembea anatembea. Hiyo wakati hakuwa anatembea.
Kaunti ya Nakuru, Wanjiku Kihika anasalia kuwa mwangalifu na mienendo yake, maisha yake yakigeuka na kuwa ya hofu ya kutekwa nyara. Kihika anadai kuwa wakati wa maandamano ya Gen Z yalipoanza, maisha yake yalibadilika, kwani tangu wakati huo amekuwa akiwindwa na maafisa wa usalama.
For me, I know it was horrible. I couldn't talk to my son, I couldn't see him, I couldn't talk to my parents. And I know it also put them in a space where they were also very worried. And as it is, safety comes first. We say we have nothing to lose as we go out to the streets. But at the same time, I think if you can save yourself, you're important to this country alive than dead.
Waithera na Kihika wakiibua maswali ni kwa nini maisha yao yametatizika licha ya katiba kuwapa uhakikisho wa kulindwa na haswa kupitia maneno ya uapisho wa Rais William Ruto wa kuwalinda Wakenya wote. Taifa la Kenya likiadhimisha miaka 14 ya katiba ya mwaka wa 2010, maswali zaidi yanaibuka iwapo serikali inatilia maanani vipengee vinavyomlinda Mkenya.
So to have stealing and chilling recounts of stories of people who have been abducted in this day and age is a sad event in a nation.
The people who took over power that were to protect the constitution, they are the very, very people that have broken as many rules as possible.
Miaka ni 14 ya utekelezaji wa katiba ya mwaka 2010, ila kuna baadhi ya Wakenya ambao hawajaridhishwa na utekelezaji wake. Serikali ikinyoshewa kidole cha lawama kwa kukiuka baadhi ya vipengee muhimu ndani ya katiba. Wito ukiwa katiba kufuatwa kwa ukamilifu. Mwige William, TV47, Nairobi.
Kwingineko, muungano na